Jeremia Anatoli alipata matatizo ya ajali miaka zaidi ya 16 iliyopita. Miguu yake yote imekatika juu ya magoti na mkono mmoja umekatika. Kwa simulizi zake ni kwamba alikanyagwa na semitrela wakati akitoka kutafuta mahitaji ya familia. Babake alilipwa fidia ya shilingi milioni 5. Kuanzia hapo baba alitoroka, hakuonekana tena mpaka leo ni mwaka wa 16.
Yule dereva akakubaliana na nani? Na mmiliki wa gari akakubaliana na babangu. Baada ya kukubaliana, pesa akampa milioni 5. Yaani yeye alikuwa ni mtu wa kunywa pombe. Baada ya kupewa zile pesa tu, baba alipotea. Mpaka leo ni mwaka wa 16 sijawahi kumuona babangu usoni.
Mama aliposhindwa malezi ya Jeremia, naye alikimbia kusikojulikana. Jeremia alibaki na mdogo wake.
Baadaye maisha yalivyoendelea kuwa magumu, mama alifungasha mizigo yake akaondoka. Sisi tukabaki mimi na huyo Emmanuel ambaye ndo mdogo wangu. Tukaendelea kukaa pale pale, hatukuwaga hata na godoro, tulikuwa tunalalia zile nani, ile mifuko kama ya kubebea mahindi na vitu kama hivyo. Japo chumba tunacho, lakini hatukuwaga na godoro wala nini.
Wamehangaika kwa kipindi kirefu sana wakiishi kwa kuombaomba. Katika simulizi ndefu wakakutana na Msamaria mwema. Jeremia akapelekwa shuleni. Na sasa Jeremia yuko chuo maalum cha walimu Patandi. Anahitaji bajaji ili aweze kusogea hapa na pale na aweze kuzifanikisha ndoto zake. Tunatafuta fedha kwa ajili ya Jeremia. Kama unaweza kutupatia bajaji, kama unaweza kutupatia pesa, chochote kile unachoweza kutusaidia ili Jeremia aweze kumaliza masomo yake vizuri, tafadhali wasiliana naye moja kwa moja au mimi Tuma Dandi hapa TBC.
Seka na maradhi.